Changamoto ya kwanza ni baba mmoja aliyempiga mke wake wote wakiwa uchi. Hatimaye nikawaita wananchi, nikambembeleza yule baba avae, akakataa nguo.
Kijiji chetu tuna Mheshimiwa Rais, lazima tupambane kwa kukubali kwamba sisi tunatakiwa tupambane ili kizazi chetu kiwe na tabia nzuri, watoto wetu pia tuwaelimishe waendelee kujitambua kwamba kuna vitu hutakiwa uvifanye. Mtoto wangu ikifika saa 12 wajibike kuwepo eneo la nyumbani.
Hawa viongozi wanaofanya namna hii ambao ni viongozi waweze kudhibiti mambo ya namna hii. Wewe leo mtu anafika na gombana na mke wake, amekwenda kule shamba, huyo mama akija sokoni, ehe, wahozi mubandi bagabo eh. Sasa mubandi bagabo wewe mwidije kunsukume mshindisha kwenye jembe, akienda sokoni ati ameshinda kwenda kusaga, amekuja usiku saa 4 za usiku. Aliyemchelewesha ni wewe mwenyewe. Ukifika pale kwa magavana hakuna mchezo. Wewe unapiga mke wako kiasi cha kuua, huenda umemnyang'anya kahera ambako alitaka kuja kununua dagaa, wewe ukanywee pombe eh? Ndio wengi wakina mama wanapigwa namna hii.
Ukatili wa kijinsia hasa kuhusu wanawake kufanya ukatili na mume wake huwa inafanyika kwa sababu unapozungumzia kwamba hawa watoto unawatuma sokoni, kwenda sokoni, mama anasema kwa nini wasiende sokoni? Kwani hakuna wengine ambao wanakwenda sokoni? Basi we mwanaume unanyenyemea, unafanya kwamba nenda. Kwa hiyo anakufanyia ukatili wa aina hiyo. Pia hata mtoto akipata mimba, ukisema kwamba uamue umpeleke yule aliyempa mimba mtoto, mama anasema acha, kwani wangapi wamepata mimba? Huwa inafanyika hata hiyo.
Majina yangu naitwa Evangelista Edward Ntanye, mwenyekiti wa kituo cha Ruhita cha taarifa na maarifa. Tangu kituo kilipoanza kufunguliwa, yapo mambo mengi ambayo tumeyapata kwenye kituo chetu, hususani ukatili wa kijinsia. Changamoto ya kwanza ni ya baba na mama, ambaye huyo baba alimkatili mke wake, yaani alimpiga vipigo vikali, akamfungia nje na akamnyang'anya na bebo ya kubebea mtoto, ambapo huyo mama alikuja kwetu akatutafuta tulipo ofisini kwetu tukampokea, na baada ya hapo tukawa tumeliongelea hilo swala likawa limeisha, na wakaombeana misamaha mbele yetu, na hatimaye yule mama akatoa tarehe ya kurudi kwa mume wake. Na lingine tena ni la mama tena mwingine ambaye alikuja kwetu akiwa amekatiliwa na mume wake tena kwa vipigo vikali, na wakati mwingine ikawa ni sababu ambapo watoto wake tena walikatiliwa. Alikuwa akitenga chakula kwa ajili ya watoto walioko shule wafike wanakula, huyo baba anavitumia eti anamkomesha yule mama, kama ni kutafuta chakula, kama ni kwa kupiga vibarua, vibarua vimkomeshe mpaka akonde. Hilo tena tumelimaliza, wakawa wameelewana kwamba. Na lipo lingine kati ya hizo ine ambazo zimebakia mbili, ipo lingine tena la mke na mume ambaye tena walikuja kweli wakiwa wamechukizana, wameumizana. Mke tena amepigwa na amefukuzwa na watoto wawili na nguo zake zimerushwa nje, akakimbizwa, akaambiwa kwamba nisikuone hapa, nenda kwenu, kama ni hivyo nina uwezo wa kutafuta mke mwingine. Lakini hilo tena tumelimaliza, wameombeana misamaha, mke amerudi nyumbani.
Kuna hizi soko za usiku, kuhamasisha watu waingie sokoni mapema na waondoke mapema, kwa sababu hizi soko za usiku zina changamoto zake. Kwanza kabisa zinaweza zikasababisha kuenea kwa ukimwi, na zinasababisha, sio kwamba zinaweza kusababisha, zinasababisha kuenea kwa ukimwi. Nafikiri kwa Ruhita tunavunja rekodi, na mara nyingi Unakuta hapa kila mti umebeba watu wawili wawili. Hapa tulipo, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, wanachoongea ni uhuni. Kwa hiyo hili swala linaweza, yani tunaweza tunataka tuamue kufanya hivyo kwa sababu ya kulitokomeza swala kama hilo la ngono. Tumeamua kwamba soko lianze saa 1:30 mpaka saa 12. Manake ambaye ameingia saa 6 sokoni huyo amechelewa. Saa 7, saa 8 huyo amechelewa. Lakini saa 10 tunafunga soko. Saa 12 mambo mengine yanafata ya kuchukua hatua. Kuna soko za jioni. Soko za jioni tunahitaji zianze saa 9 hadi saa 12 mwisho. Hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kutokomeza ukatili. Hawa watoto tunawakatili.
Changamoto ya kwanza ni baba mmoja aliyempiga mke wake wote wakiwa uchi. Hatimaye nikawaita wananchi, nikambembeleza yule baba ambaye akakataa nguo mpaka kaja barabarani, wakakimbizana mpaka barabarani. Baadaye mtoto akampiga kichwa kaanguka chini. Nikashika spika nikaita wananchi tena wakajaa. Basi yule baba tukamkamata tukamulaza ofisini.
Kwa majina naitwa Catherine Mzurikwao, natoka shirika la mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Mimi ni mtafiti lakini ni mshauri wa masuala ya maendeleo. Tumefungua kituo cha taarifa na maarifa katika kata ya Ruhita kwa takribani wiki 3 zilizopita na tumeshaanza kazi. TGNP kwa kushirikiana na UNFPA tunatekeleza mradi wa Ujana Wangu Nguvu Yangu katika kata hii, na sisi tulipewa jukumu la kufungua kituo cha taarifa na maarifa ili tuweze kukabiliana na masuala mbalimbali hasa katika eneo la ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala ya haki za vijana katika suala la afya ya uzazi. Kwa hiyo tulifanya mafunzo na sasa tumerudi kufanya mdahalo pamoja na wananchi na kituo cha taarifa na maarifa. Kwa ujumla kituo wanaendelea vizuri na kazi na wanapewa ushirikiano wa kutosha na watu wengine pamoja na viongozi, kwa sababu mpaka sasa wameshashughulika na kesi karibia 4 kwa ndani ya hizo wiki 3. Kwa leo tulikuwa tunashughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia na watu wamezungumza na masuala mengine yaliyopo katika jamii hii. Jambo kubwa sana lilikuwa ni masuala ya mimba za utotoni, lakini masoko ya usiku ambayo yanaonekana pia ni chanzo kikubwa cha hizo mimba za utotoni, lakini pia kulikuwa kuna masuala ya vipigo kwa wanawake, lakini pia hata na wanaume, kuna baadhi wako wananyanyaswa. Kitu kizuri ni kwamba kwa pamoja sasa watu katika makundi mbalimbali, wanawake, watoto wa kiume, watoto wa kike ambao walizalishwa katika umri mdogo, wamepata nafasi ya kukaa na kujadili masuala hayo yanayowakabili katika jamii yao. Wamejiwekea mikakati na tunaamini kwamba hiyo mikakati itasaidia sana katika kukabiliana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna haki za afya ya uzazi kwa vijana katika kata yetu ya Ruhita.